Hii Adela, chukua.
Nipe.
Kutoka Iringa kuna mtu amezidiwa akiwa barabarani, anasafirisha madawa ya kulevya yakamvuruga tumboni.
Wapi? Mm. Mm. Mm-mm.
Akaona subiri, akaona njia
Hebu tuone.
Umeiona hiyo?
pekee ya kufanya ni kutafuta sehemu ya kujisaidia ili ayatoe.
Mm-mm. Mm-mm.
Hii hapa kutoka Iringa, sikia. Mkazi wa Dar es Salaam akamatwa baada ya kuzidiwa akisafirisha dawa za kulevya.
Mm-mm.
Mwasema Rashidi, mkazi wa Tabata, Dar es Salaam, anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kuingiza nchini dawa za kulevya aina ya heroin kutoka nchini Msumbiji. Wewe unaenda kumsumbiji unapanda madawa ya kulevya kwenye basi. Wenzako wanasafirishaga kwenye ndege. Basi ninapiga tuta yakavurugana. Kupitia Mbeya, alitoka Msumbiji huko kupitia Mbeya. Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Iringa, ACP Alan Bukumbi amesema mtuhumiwa alijulikana kuwa na dawa hizo alipokwenda hospitali ya Mtandika baada ya kuhisi maumivu ya tumbo akiwa njiani. Hali yake ilivyozidi kuwa mbaya, Aprili 2, 2023 aliamua kusema ukweli kwa daktari kwa kutoa dawa hizo kwa njia ya haja kubwa. Mtuhumiwa ameshatoa pipi 58, pipi 58 Adela.
Bado ngapi?
Nyingi sana.
Pipi 58 ni maana alikuwa na kitambi feki, kitambi cha unga.
Afu inakuwa hivi ile pipi ile.
Nchini na chini ya uangalizi wa daktari na askari, huku upelelezi ukiendelea.
Mm. Mm.
Baada ya hapo atafikishwa mahakamani. Adela, hii mtu kuhifadhi vitu tumboni, nilikuhadisia mimi nilivyokuwa gerezani. Kuna mtu nilikuwa naye gerezani alikuwa na kama 700,000 hivi tumboni.
Tumboni anatembea nazo.
Ana 700,000. Kama 780,000.
Alimeza.
Ana meza, anachukua.
Ah, bwana wewe.
Alisimulia, umesahau?
Sina kuhalisia seki.
Alisimulia, lakini sasa kusema ana meza.
Alimeza na no hakupitisha seki.
Ulisema kuna njia wanapitisha.
Mimi najua Adela anachokifanya, anatumia alikuwa anatumia mpira kama kipulizo. Unajua kipulizo kile?
Vifuko vya nylon maana.
Sio kifuko, kipulizo.
Pulizo cha kupuliza kile cha.
Yes, lakini ule mpira ambao ni wa kiume ndo anaweka zile hela, anafunga kidogo kidogo, anafunga, akishafunga anameza, dup, anafunga anameza, dup, anameza.
Analo ngumu. Zote.
Sasa yeye ukifanya naye biashara mle ndani, anaenda chooni kukutafutia chenji. Anaenda chooni, anaziachia, anafungua. Yaani ni mtu ana roho ngumu.
Si.
Kwa sababu gerezani ukikutwa na
Acha.
Uruhusiwi.
hela,
Ni kosa la jinai.
yani unapelekwa sehemu panaitwa PC, jela ndani ya jela.
Jela ndani ya jela.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kama umefungwa miaka 10, ukipelekwa jela ndani ya jela mwaka,
Mtu mwamba.
Ile miaka yako inasimama.
miaka inasimama, unaenda kutumikia huo mwaka wako mmoja.
Piga mwaka wako kwanza ule.
Sasa huyu kabeba 58 pipi.
Na hiyo bado inaonekana hapo.
Hivi karibuni serikali imefanya mabadiliko kwenye taasisi ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya.
Hatari.
Ameingia kamishna mpya. Tawasikia wengi tu. Mambo ni mazito.
Sasa huyu si amezidiwa?
Ai?
Amezidiwa.
Huyu kazidiwa, kaenda hospitali
Kaenda hospitali mwenyewe na
Zamani walikuwepo ambao hawajazidiwa. Ndio
njia ya kawaida.
akakiri.
maswali ya kujiuliza. Lazima haya maswali tujiulize. Ulioshawahi kuwasikia zamani wamezidiwa?
Adela ameenda kutibiwa kwa njia ya kawaida, lakini akaona bora, mbona nazidi kuzidiwa, bora niseme tu ukweli.
Kasema ukweli ndo baada zikaanza kutolewa sasa.
Sawa, sawa, sawa.
Umeelewa?
Nimekuelewa, sawa.
Kwa hiyo alipofika hospitali alikuwa anatibiwa ile, anampa dawa, jamani, hichi mnachokitibu sio, iko hivi, nina kilo 4.
Na shida hii na hii na hii.
Ziko wapi? Ninazo jamani.
Ghafla pipi 58 hizo hapa.
Mgahawa. Tukutane tuyajenge.